Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Inshallah sisi Mwenyezi Mungu atudumishe pale alipopanga kutubakishia, atubakishie uhai wetu, na pale ambapo amepanga kuuchukua basi uchukue katika mazingira ambayo sisi wenyewe tutaridhika na yeye atakuwa ameturidhia inshallah. Leo tuko kwenye kitabu chetu cha Riyadhu Salihina na tuko katika mlango unaitwa babu dhikrul mauti wa kasrul amal, mlango wa kukumbuka kufa, mlango wa kukumbuka kufa na kupunguza matarajio au kupunguza tamaa. Amal inaweza kutafsiriwa pia tamaa. Ikikaa katika jambo baya inakuwa tamaa, ikikaa katika jambo zuri tunalizimua kwa kusema matarajio, lakini inakaribiana sana kimaana. Lakini neno tamaa katika Kiswahili halibebi sana dhana nzuri. Mara nyingi tamaa linabeba negative concept yake inakuwa kidogo kama si kitu kizuri kuliko matarajio. Matarajio linakuwa ni jambo ambalo linakwenda kwenye kheri au limezimuliwa kidogo. Sasa dhikrul mauti, kukumbuka kufa. Kwa binadamu ana tatizo kubwa sana la kusahau kufa. Akiwa yuko mzima hivi wa afya na mambo yake yanakwenda vizuri na uhai wake haujahatarishwa popote, basi si rahisi sana kukumbuka kwamba atakufa. Sote, wala sisemi kwamba hiyo ni tabia ya mtu fulani, hata mie ninayo tabia hiyo na nyinyi nyote mnayo tabia hiyo. Na kwa sababu pia katika kukumbuka kufa kila wakati na vile vile kuna tatizo lake, utakuwa hufanyi jambo, utakuwa kila wakati una wahaka mtupu. Ndio ile hadithi ipo, sijui ile sadiki ukipenda, lakini leo naitoa vile vile hapo. Mimi najulikana kwa kutoa mikasa mikasa. Tulisoma kwenye vitabu tulipokuwa wadogo. Kuna bwana mmoja alikuwa mnene kupita kiasi, hata ukifungua mlango wote ule basi kupita anajishauri. Na jamaa alikuwa anakula kiama, manake anakula pishi na akitoa kinyesi anakitoa pishi vile vile, mwingi wa kweli, anaondoka, si mchezo. Ngarawa nzima ya bekari inayoingizwa mikate ya boko anaweza kula peke yake kwa sufuria zima la supu, usiwaze hana. Akapata matatizo makubwa sana ya unene, akawa anatafuta kukonda, ikawa anakwenda kwa watu mbalimbali, madaktari wanamshauri, wanampangia ratiba za vyakula, madawa na nini, diet, bado hakondi. Kuna mtu mmoja akamwambia, kuna mganga wa kienyeji huko kijijini, huko shamba huko, nenda, ukifika huyo jamaa kiboko atakupa dawa, utakonda tu. Basi akafunga safari, akaenda na gari lake. Kufika tu akaingia kwa yule mganga. Mganga alipomwona tu hakuna kigoda cha kumpa mtu huyo akae. Unajua wale waganga wanakuwa na vile vigoda vibao vile vya kukaa, hakuna kigoda wala makumbi yanayoweza kumweka wala mkeka. Ilibidi asimame wima ndani ya kibanda cha yule mganga kutoa maelezo. Akamwambia, nimekuja nina tatizo. Akamwambia, wala usiniambie. Mimi asubuhi na mapema nikiamka kwanza kupiga ramli, alafu nikaangalia nani na nani katika wateja watakaokuja leo. Nilishakuona tangu asubuhi kwenye ramli wakati unatoka nyumbani kwako unakuja hapa. Wewe una tatizo kubwa sana. Akamwambia, tatizo gani kama unajua? Akamwambia, huo unene ndio tatizo lako na umekuja unatafuta kukonda. No. Akasema huyu mganga kiboko. Akamwambia, sasa sikiliza, lakini usipate tabu ya kuhangaika kutafuta dawa wala kumaliza bure fedha zako. Mimi ramli ilishanambia mwakani tarehe kama ya leo utakuwa umeshazikwa. Sio umekufa, utakuwa umeshazikwa. Akaambia ndio, ndio ramli yangu ilivyonionyesha. Mimi sitaki pesa yako, sitaki chochote, nenda zako. Basi yule bwana akasema, huyu ndio mganga. Hakika ananiambia mwakani tarehe kama hii nitakufa. Ikabidi arudi sasa, anafikiri, anasali sana, anafunga sana, anatoa sadaka sana, ana mawazo. Mama watoto anampeleka likizo bila sababu za msingi, kwa sababu umeme hauji, alimradi mashaka. Kakaa, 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 anatoa masadaka na kufanya maibada mpaka ikafika ile siku aliyoambiwa na mganga kwamba tarehe kama ya leo utakuwa umeshazikwa. Akaiona bado anadunda mzima, hakukubali, akaenda zake mpaka kwa yule mganga. Kufika anapiga makelele, wewe mganga muongo na nini? Kaambia, taratibu, hebu ingia. Akaingia, pana kioo kumbili kwake kirefu, kaambia hebu jitizame. Kwenda kujitizama, kagawika mara nne ya vile alivyokuwa mwanzo, kapungua si nusu, kawa robo ya vile alivyokuwa. Akaambia, hii ndio dawa yako, kutishiwa kwamba utakufa. Ulipokumbuka mauti ulikonda mwenyewe. Sasa dhikrul mauti Hapa tena tunaikuta kwenye dini kwa kukumbuka mauti nako ni tiba au ni dawa ya aina fulani. Kwa hivyo wanahitaji wanazuoni. Babu dhikri lmauti, mlango wa kukumbuka kufa. Kuna mtu anapigiwa simu anaanza kutuletea zogo hapo, ni sheikata. Babu dhikri lmauti, mlango wa kukumbuka kufa. Wa kasru lamal, na kufupisha tamaa. Usiwe na tamaa ndefu za maisha, ukumbuke kwamba utakufa. Ukiweka tamaa mbele, ndio yale maneno ya Kiswahili, tamaa mbele, mauti nyuma. Lazima sasa ukumbuke kwamba kifo kinakuwinda, upunguze tamaa za mambo. Haikatazwi kupanga mipango, lakini isiwe zinakutawala mno mpaka ukasahau kwamba iko siku utakufa na kwamba utarudi kwa Mwenyezi Mungu na kwamba utahesabiwa kwa kile ulichokifanya. Isikufikishe hapo tamaa ikakusahaulisha yote. Huu ndio mlango ambao Imamu Nawawi rahimahullahu taala ameweka katika kitabu hichi cha Riyadhus Salihin. Wacha twende naye tumwangalie katika aya za Qur'ani amechagua zipi kuziweka kwenye maudhui hii, na katika hadithi za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechagua zipi. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Maarufu sana aya hii kwenye mambo ya khitma. Watu wanaohudhuria khitma na kusoma khitma wanajua sana, na watu wanaokwenda kwenye misiba humu kwenye kuzika, hii mara nyingi utaisikia na mwisho itakaa kichwani mwako, lakini ni aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila chenye kupumua, kila chenye kuvuta pumzi, au kila nafsi au kila roho, dha'iqatul mauti, itaonja kifo. Kila nafsi itaonja nini? Itaonja kifo lazima. Na hii ni kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Na wanazuoni wamesema Mwenyezi Mungu kutumia neno dha'iqatu, kuonja, manake kifo kina hisia. Kama unavyoonja sukari ukapata utamu, ukionja shubiri ukapata uchungu, ukionja ndimu ukapata ukali, ukionja pilipili ukapata mwasho, basi na kifo utakipata vile vile katika hisia. Ndio maana akasema dha'iqatu al-maut, kila nafsi itaonja kufa. Wa innama, na hakika si vinginevyo, tuwaffauna ujurakum, mtatimiziwa ujira wenu, malipo yenu yatatimizwa, hayatapunjwa, hayatapunguzwa. Yakiwa ya kheri yatakuwa ya kheri kamili, na yakiwa ya shari yatakuwa shari kamili. Hakuna biashara ya kupunjwa wala kupunjwa, kila kitu kitakwenda kwa kiwango kinachotakiwa. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, basi yoyote atakayeepushwa na moto. Na Mwenyezi Mungu ametumia neno kuepushwa, hakusema kujiepusha yeye mwenyewe, akasema kuepushwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuepusha kutokana na vitendo vyako vyema ulivyofanya, lakini mwepushaji ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio wewe. Wewe huwezi kuukwepa moto. Mwenyezi Mungu ndo atakufanya uweze kuukwepa nini? Moto. Wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi. Tena anatumia mabniul majhuli kwamba peponi uingizwe, sio kwamba utaingia mwenyewe kwa kwenda kuidai kule. Ehe, nipeni pepo yangu, nilisali sana nikafunga sana. Hakuna kiburi hicho hata siku moja. Tutende mema ili tuepushwe na moto na tukaingizwe kwenye pepo. Na mwingizaji na mwepushaji ni yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu. Ndio maana akatumia mabniul majhuli, zuhziha wa udkhila. Basi faqad faza, kwa hakika huyo ndio kafanikiwa, huyo ndio katoboa. Maneno ya sasa vijana sema jamaa katoboa, basi aliyetoboa ndio huyo. Faqad faza, huyu ndiye aliyefaulu, huyu ndiye aliyefanikiwa, huyu ndiye aliyepasi, huyu ndiye aliyefuzu mtihani wa kweli kweli, kauvuka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wama alhayatu dunya, na hayajawa maisha haya ya dunia illa mataul ghurur, isipokuwa starehe ya hadaa, starehe ya hadaa. Maisha haya ya dunia si lolote si chochote isipokuwa ni starehe ya nini? Ya hadaa. Hii katika fani ya balagha inaitwa qasr, uslubu alqasr. Uslubu alqasri Manake unayafunga maneno watu wasifikiri vinginevyo, wafikiri namna hiyo hiyo tu unaoitaka wewe msemaji. Kwa hivyo, kwa mfano akasema yule hana lolote, hana chochote, ana vijipesa tu, anababaisha watu. Kwa hivyo umeyafunga maneno kuwa hawezi kuwazidi watu kwa elimu, hawezi kuwazidi watu kwa maarifa, hawezi kuwazidi watu kwa lolote zaidi ya vijipesa na ubabaishaji. Ndio inaitwa kasri, uslubu al-kasri katika balagha. Kasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayajawa maisha ya dunia isipokuwa starehe ya hadaa. Hii ni starehe dunia, unaweza kwenda ukastarehe nao kwa kila aina, lakini inakuhadaa kwa sababu haina uhakika katika mambo yake yaliyopo hapa, na haina uwezo wa kukujengea akhera kama hujaitumia kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inaweza kukuchukua. Unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na umaarufu, unaweza kuwa na nguvu za mwili, unaweza kuwa na ujanja kuwazidi wenzio, unaweza kuwa na mvuto kuonekana mzuri, lakini yote haya yakakuhadaa, alafu ukajikuta umefanya mambo ya ajabu kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa maisha ya dunia ukilinganisha na ya akhera ni kitu cha mpito tu hichi, kisibabaishe watu wakafika mahala wakajisahau. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inayojua nini itachuma kesho. Wama tadri nafsun, wala haijui nafsi ya mtu yoyote, madha taksibu ghada, nini itachuma kesho. Unaweza kupanga we, lakini kujua hujui, kwa sababu mambo yanaweza kugeuka wakati wowote, kwa sababu ulimwengu huu si wetu, ulimwengu ni mali yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kulipanga jambo la kesho ikawa kesho ufiki ukafa. Unaweza kuumwa, kinaweza kutokea kikwazo cha aina yoyote. Dhana ipo, nadhani sana kesho nikiamka nitafanya hili, nitafanya hili, lakini uhakika hakuna. Na ndio maana Waislamu tunatakiwa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, usiseme kamwe kuwa mimi jambo hili nitalifanya kesho isipokuwa kama atataka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo useme insha Allah kwa maneno yako au fikra zako zibaki kwamba ikiwa atataka Mwenyezi Mungu. Na kusema kuna thawabu zaidi, kwa sababu ile ni dhikri. Kusema insha Allah ni kumtaja Mwenyezi Mungu na thawabu zinapatikana ndani yake. Ukisahau basi, lakini imani yako iwe kwamba siwezi kufanya jambo kama Mungu hajataka. Ishaka hapo imani yako ushasalimika. Ikiwa hujasema insha Allah utakuwa umekosa thawabu, lakini imani yako iko pale pale. Ikiwa mawazo yako ni kwamba mimi sina ninaloweza kulifanya ikiwa Mungu hajataka, na hiyo ndio imani ya jumla ya kila Muislamu. Kwa hivyo tunapona kwa hapo, lakini tunakosa thawabu wengi wetu kwa kuacha kusema insha Allah, kwa sababu ile ni dhikri. Tumefahamiana? Haya, kwa hivyo hiyo nayo tuifahamu. Basi nafsi haijui itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala haijui nafsi katika nchi gani itakufa. Kuna mtu anaweza kujua. Unaweza kupanga mpaka eneo la kaburi lako, na unaweza mpaka ukachimba ukasema nizikwe kwenye kaburi hili, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akafanya vinginevyo, ukafa tofauti kabisa na pale ambapo wewe mwenyewe umejipangia. Kwa hivyo nafsi haina uwezo katika mambo haya, itapanga kwa kudhani, lakini uhakika wake uko kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, inapofika ajali yao hawawezi kuitanguliza kwa saa wala kuichelewesha. Hawawezi kuitanguliza kwa saa wala kuichelewesha, au pia hawawezi kuichelewesha kwa saa wala kuitanguliza, kama aya ilivyosema la yastaakhiruna, hawaicheleweshi saatan kwa saa, wala yastakdimuna, wala hawaitangulizi. Sisi Waswahili tunapenda kusema hawawezi kutanguliza wala kuchelewesha. Yeye kasema hawawezi kuchelewesha wala kutanguliza. Na mantiki ya Qur'ani ndio bora zaidi. Mantiki ya Qur'ani ndio bora zaidi, kwa sababu mtu akitaka kufa hawezi kutanguliza, atatamani acheleweshe. Kwani nani anataka afe haraka? So kila mtu anataka achelewe kufa. Kwa hivyo ndio maana akasema hawawezi kuchelewesha, kwa sababu ndio mapenzi ya watu wengi kwamba waishi umri mrefu, wacheleweshe kufa.
Lakini watu wengine wanaweza kuchanganyikiwa wakatamani watangulie kufa. Si wengi hao, lakini wapo wanaotamani bora nife mie kuliko kuyaona mambo haya yakitokea. Wako watu namna hiyo, lakini wengi wanapenda kuchelewa kufa. Au tufanye mtihani hapa, wanaopenda kuharakisha kifo wafe haraka, wanyoshe mikono. Mesimo. Haya, wanaopenda kuchelewa kufa wanyoshe mikono. Mimi wa kwanza nitakuwa. Basi la yastakhiruna saatan, hawawezi kuchelewesha hata saa moja, wala yastakdimun, wala hawawezi kutanguliza hata saa. Kuonesha kuwa habari za kifo ziko ndani ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu kikamilifu. Hakumkabidhi kiumbe yoyote jambo hilo, uamuzi anaufanya yeye. Waqala taala, na pia amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la tulhikum amwalukum, zisikupumbazeni mali zenu, zisikubabaisheni mali zenu mkawa wapumbavu kwa sababu ya mali. La tulhikum amwalukum, zisikupumbazeni mali zenu zikakutieni upumbavu mkawa watu hamfikiri vizuri kwa sababu ya kuwa na mali. Ukafikiri wewe kwa kuwa na mali unaweza ukafanya kila kitu. Unafikiri kwa mali utanunua mpaka dini, utainunua kwa mali, mpaka roho za watu utazinunua kwa mali, afya yako na uhai wako utavinunua kwa mali. Usifikiri hivyo. Sisi kupumbazeni mali zenu, wala auladukum, wala watoto wenu, kwamba mimi na huyu na yule wana nguvu, wana vipaji, wana elimu, wana uwezo, watafanya hili na lile. Msifike mahala mkadhani watayaweza yote. Mwenyezi Mungu katoa kidogo tu katika uwezo wake kumpa binadamu, mwingi uliobaki uwezo anao yeye mwenyewe jalla jalaluhu. An dhikrillah, dhidi ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa kumtaja na katika fikra zenu kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ana sifa za ukamilifu na Mwenyezi Mungu ana uwezo wote. Sisi tumemegewa kidogo tu katika mamlaka yake na tuitumie kwa nidhamu kama mwenyewe anavyotaka. Waman yafal dhalika, na yoyote anayefanya hivyo vilivyokatazwa akapumbazwa na mali yake na watoto wake dhidi ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, anayefanya hivyo fa ulaika humul khasiruna, basi watu namna hiyo ndio watu waliokula hasara. Hawajijui wao nani, hawajitambui, hawajui nafasi yao katika ulimwengu, hawamtambui aliyewaumba ana uwezo gani na wao kawapa nini katika hii dunia. Wamo tu wanakwenda wamekula hasara. Wa anfiqu, na toeni, mimma, kutokana na vile ambavyo razaknakum, tumekupeni riziki, toeni, wapeni wengine. Mwenyezi Mungu, Allahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizqi, Mwenyezi Mungu kawapa wengine bora kuliko wengine katika riziki, ili kukutizameni tu kwamba mtafanyaje, na vile vile ipatikane nguvu kazi. Sasa kila mmoja akiwa tajiri, hakuna mwingine atakubali kubeba mzigo wa mwenziwe. Nani atakubali kuwa dereva? Nani atakubali kuwa fundi? Kila mtu atataka afanye kazi zake mwenyewe au afanyiwe na mwingine, na wote ni matajiri. Lazima wapatikane wengine wanafanya kazi na wengine wanafanyiwa kazi. Ndio dunia inavyokwenda. Hiyo ni mitihani tu kaiweka Mwenyezi Mungu, lakini msifike mahala mkaona kwa vyote ni vyenu. Basi toeni katika vile ambavyo mmekupeni Mwenyezi Mungu, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla ya kufikiwa mmoja wenu na kifo. Usifikiri kwamba kutoa kutakuja kutokea wakati wewe umekusha kufa tena ndio uanze kufikiria kutoa masadaka, sijui mawasia na nini. Hatukatazi watu katika hali hiyo, lakini tunawaambia mambo yaanze mapema, mambo yaanze mapema. Asisubiri mpaka mambo yashawiva tena ndo anaanza kukumbuka, bwana, na kule msikitini mkachimbe kisima, na madrasa gani mpeleke mabati, na wewe yuko kitandani tena hawezi kufanya lolote. Mara watoto wasema, mzee kishaanza kuchanganyikiwa, sio wenyewe hatuna pesa mfukoni, anataka tupeleke msikitini, wanazitumia wafanye kitu. Anza mambo ya kheri wakati una nguvu zako. Usisubiri ushadhoofika tena ndio unataka kufanya mambo ya kheri. Wakati mwingine ufuatiliaji utakwama, wakati mwingine watu wako hawatatekeleza. Kuna mashaka mengi yanaweza kutokea katika kipindi hicho. Min qabli yati ahadakum almaut, kabla hajafikiwa mmoja wenu na kifo. Fayaqula, Ndio kiraa mashuhuri fayaqula, kwa sababu fe itakuja kwenye atfu ya an, ayatia ahadakumul mautu fayaqula, kumfikia mmoja wenu kifo akasema rabbi, mola wangu, laula akhartani, kwa nini hukunichelewesha, ila ajalin qaribin, kufikia katika ajali ya hivi karibuni tu. Kwa nini usinisogeze kidogo hivi ukanipa miezi mitatu kama vile eda ya talaka, nikawahi kufanya fanya mambo. Dakika hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu kusogezewa mbele muda, mtihani, kwa sababu unaona kuna mengi unadaiwa hujayafanya, unataka usonge mbele, na wakati imefika ni wakati wa lala salama, dakika za majeruhi. Ukushinda firimbi ya mwanzo, unataka tena uje ushinde katika dakika za majeruhi, lala salama. Hiyo ni bahati nasibu. Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, basi nikatoa sadaka. Wengi wametafsiri fa asaddaqa, nikatoa nini? Sadaka, kwa kusema asili ya neno fa atasaddaqa, alafu ile te ikageuzwa sad, alafu sadi ikaingizwa katika sadi nyingine ikawa fa asaddaqa. Na hiyo ukienda mambo ya sarfu utalikuta katika vitabu vya sarfu, atakueleza kwa nini imetamkika fa asaddaqa badala fa atasaddaqa. Na wako wanaotafsiri fa asaddaqa nikasadiki kwamba wewe unalipa mambo, lakini hiyo ni tafsiri ya mzunguko sana. Tafsiri ya moja kwa moja fa asaddaqa, nikatoa sadaka, wa akum mina salihina, na nikawa katika watu wenye kufanya mambo mema. Ungenichelewesha kidogo tu ningerekebisha mambo. Anakata rufaa. Mwenyezi Mungu anaijibu kwa kukatisha tamaa, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na hatoichelewesha Mwenyezi Mungu roho itakapofika ajali yake. Hatoichelewesha nafsi kufa ukifika wakati wake. Kisha panga jedwali linasema leo ni siku yake kuondoka, anakwenda. Mungu si kigeugeu kwamba ngoja ya kwanza sijui hivi na hivi. Hakuna mambo hayo, hakuna kupostpone, kuchelewesha jambo. Vitu vinakwenda kama vilivyopangwa na Mwenyezi Mungu. Nani anaweza kuvipangua? Hakuna, isipokuwa yeye mwenyewe akitaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema walan, na hato ile lan anakataa katika wakati ujao. Walan yuakhira Allah, will not kwa Kiingereza, hato chelewesha Mwenyezi Mungu nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, itakapokuja ajali yake ya kifo. Wallahu khabirun bima ta'maluna, na Mwenyezi Mungu ana habari kwa yote mnayofanya, hata kama akikuchelewesha anajua utafanya nini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huwezi kwenda ukamtime ukambadilisha alichokuwa yeye amekipanga, ni lazima ufuate kile kile alichokipanga Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo yako yawe mapema kabisa, uwahi. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mtukufu, hata idha jaa ahadahumul maut, mpaka anapofikiwa mmoja wao na kifo, qala rabbi rjiuni, atasema Mola wangu nirejesheni. Hii hasa ilikuwa inahusu makafiri, lakini hata Muislamu mwingine yote anayefikia kuwa mtovu sana wa adabu katika ulimwengu huu, haziheshimu taratibu za Mwenyezi Mungu, itamfikia naye kuwa na hali ngumu kama hii. Akasema hata idha jaa ahadahumul maut, mpaka anapojiwa mmoja wao na kifo, qala, usema rabbi rjiuni, Mola wangu nirejesheni, nirejesheni duniani we, msinichukue saa hizi, mbona saa mbaya hii, mbona muda huu siwo. Rabbi rjiuni la'alli a'malu salihan, labda mimi nitatenda mema, mkinirudisha nitabadilisha tabia, sitofanya yale nilikuwa nikiyafanya mwanzo. Fima taraktu, katika kile nilichokiacha kule duniani nitarekebisha. Hayo ni matamanio atayasema mtu wakati wa kufa, na hasa makafiri. Lakini Mwenyezi Mungu anajibu asema kalla, haitokuwa hivyo, hapana, sitaki, haiwi hivyo, hakuna kurudi, ngoma imekwisha. Kalla, sio hivyo. Innaha kalimatun, hakika hilo ni neno tu, huwa qailuha, yeye atalisema tu, halitasikilizwa wala kutekelezwa. Porojo. Ndio maana wale wanaopita kwenye ukomando wakati wa kufa wanaambiwa wasipige kelele. Ile mijitu iliyochukua mafunzo makubwa ya kijeshi, wakati anakufa hataki kupiga kelele.
Hawa watu wao leo wanapenda kutupigia. Huyu anaiweka simu zake alafu tukawa tunatupigia kila wakati, zinatuharibia kipindi. Huiweka silence, mke wako hajakukumbusha? Haya. Innaha kalimatun, hakika hilo neno, huwa qailuha, yeye ni mwenye kulisema tu neno hilo, lakini halitakuwa na maana yoyote. Sasa wale majasiri kwa kweli wa vita hawapigi kelele wakati wa kufa, kwa sababu yeye alipofundishwa katika mafundisho aliyopewa ni pamoja na kuvumilia kifo, kwa sababu wewe umeichagua hii. Ndio maana kule bara kuna msemo unasema kazi ya jeshi kugangamala, kazi ya jeshi kugangamala. Yaani wewe ukitaka kuingia kwenye kazi ya jeshi lazima ukakamae, ukubali ukakamavu, ikiwemo hatua ya mwisho kabisa ya kifo uwe unaikubali, kwa sababu kama umeingia jeshini maana yake ama kubaki hai ama kufa, ni kuuza roho, ndio kazi yako. Sasa tena unalia nini? Unapiga kelele nini? Ndio maana si watu wengi wanaweza kuwa wanajeshi, kwa sababu nako kuna maadili mazito eh? Ndio maana tunafika mahala tunapata tabu kwa kweli, mtu anaweza kwa koplo alafu akaitwa afande Rama, tunapata wasiwasi kidogo kwa sababu kazi ya jeshi kugangamala. Sasa hivi kagangamala nini? Turudi kwenye maudhui, tusije tukaamua tunaingilia mada za watu eh? Haya, inna kalimatun huwa qailuha, hakika hilo neno yeye ni mwenye kulisema tu, lakini halitakuwa na uzito wowote, ni porojo tu isiyozingatiwa. Wa min waraihim barzakh, na mbele yao kutakuwa na kipindi cha mpito. Wa min waraihim, na mbele yao. Tumesema neno wara katika lugha ya Kiarabu inaweza kuleta maana ya nyuma, inaweza kuleta maana nini ya mbele, kama tulivyosema siku moja tukainukuu katika sura Al-Kahf, wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, na mbele yao kulikuwa kuna mfalme ananyakua kila jahazi kwa kuipora. Ingekuwa nyuma yao sasa kungekuwa na wasiwasi gani? Si washampita mbele yao. Kwa hivyo wara inakuja kwa maana ya nyuma na inakuja kwa maana nini? Mbele. Kwa hapa tunasema mbele yao. Wa min waraihim, na mbele yao barzakhun, kipindi cha mpito. Kutakuwa na kipindi cha mpito baina ya kufa na kufufuliwa, kinaitwa barzakh, kati na kati na kati. Duniani hayuko na akhera hajafika, kwa sababu akhera yenyewe bado haijawa tayari. Hicho ndio kipindi cha kati na kati, kinaitwa barzakh, ambacho tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuishi kwa amani katika kipindi cha barzakh mpaka tutakapokutana naye kwa ajili ya kutuingiza peponi insha Allah taala. Ila yaumi yubathuna, mpaka siku atakapofufuliwa. Umeona hiyo barzakh itakuwa ni kipindi cha mpito, interim period, kipindi cha mpito kati na kati, ila yaumi yubathuna, mpaka siku atakapofufuliwa. Na kipindi hicho cha mpito nacho, hey, ikiwa ni mtu wa ovyo na mambo yake yanakuja hivyo hivyo ovyo kama tadinu, na ikiwa wa kheri na mambo yake yanakuja katika mipangilio hiyo ya kheri. Tumemwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kheri. Fa idha nufikha fi suri, basi litakapopulizwa baragumu, au wale watu wa Mombasa wanasema parapanda. Ndio neno parapanda wanalitumia vile vile watu wa dini ya Kikristo. Wana kwaya yao inaitwa parapanda, linalia parapanda akifa mtu ndio ujue amekwisha nyakuliwa eh? Lakini ndio tusende huko, tuko ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, tusiwaingize sana, turudi kwenye somo. Kwa hivyo faidha nufikha fi suri, litakapopulizwa baragumu au parapanda, na kazi hii kapewa malaika maalum kupuliza hilo baragumu, ambayo maana yake ya msingi ni kwamba itatoka sauti kubwa, viumbe vyote vyenye uwezo wa kusikia vitasikia, kila mmoja kwa mujibu wa nguvu yake ya kusikia. Hata sisimizi atasikia. Kila kiumbe chenye uwezo wa kusikia kitasikia kwa nguvu yake ya kusikia sauti itakayotoka. Fala ansaba bainahum, hakutakuwa na koo baina yao na saba, kwamba mimi fulani mjomba wangu, fulani babu yangu, fulani shangazi yangu. Habari za nasabu zitakwisha. Kila mtu ni yeye tu basi, hata mkewe hatomtaka wala ndugu yake. Yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi Wa abihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla, hakuna mke, hakuna mume, hakuna ndugu, hakuna mtoto, kila mmoja anaitizama nafsi yake. Total individualism, ubinafsi kamili, kila mtu binafsi tu, kuna mwenziwe. Hata pacha Hasani na Huseni, Asha na Fatuma, tatu na pili, hao watafutani. Hata kama ungekuwa pacha kiasi gani, kufanana sura, kuzaliwa tumbo moja, si kufanana, hamna chochote kitakachozingatia. Kila mtu na nafsi yake tu. Fala ansaba bainahum yawmaidhin, hakutakuwa na nasaba baina yao siku hiyo. Wala yatasaaluna, wala hawataulizana jambo hilo kabisa. We mtoto wa nani eh? We yule mtoto wa shangazi na mjomba. Hakuna masuala ya kuulizana. Unaona nafasi ya kumuuliza mwenzio nasaba yake na ukoo wake, mbona tumefanana sana? Au yule mtoto wangu nilompata kule bara? Hamna cha mtoto wangu nilompata bara wala Unguja, kila mtu peke yake. Wala yatasaaluna. Faman thaqulat mawazinu, basi yule ambaye vimekuwa vizito vipimo vyake vya mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Vimekuwa vizito vipimo vyake vya mambo ya kheri, thawabu zimepimwa zinashuka tu, mawe vyuma nzito kwelikweli, maana yake ni kwamba nyingi zenye thamani. Faulaika humul muflihun, basi hao ndio watu waliofanikiwa, kwamba mambo ya kheri yawe na uzito mkubwa, na miezi ya kuvuna kheri ni pamoja na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Waman khaffat mawazinu, na yule ambaye vimekuwa vyepesi vipimo vyake vya mambo ya kheri, faulaika alladhina, basi hao ndio wale ambao khasiru anfusahum, wamezipa hasara nafsi zao, fi jahannama khaliduna, katika fukuto au moto wa jahannam watadumu. Mwenyezi Mungu atuepushe na watu wa upande huu wa pili. Mimi sitaki hata kuzungumza sana mambo yao, lakini Mwenyezi Mungu anaeleza talfahu wujuhahum nnaru, zitababuliwa nyuso zao na moto. Yani moto utakuja mpaka kwenye uso na kuondoa ile ngozi, ndio kubabua tunasema sisi. Kama vile ulimkaanga samaki alafu ukamsahau kwenye kikaango, alafu unakuja unakuta ngozi imefanyaje, imeganda kwenye kikaango, unatoa samaki inatoka ile nyama na ishaungua ungua. Ule moto hausogeleki. Talfahu wujuhahum nnaru, annaru ndio fa'il. Talfahu fi'lu mudhari marfu litajarrudi an nasibi wal jazm, wujuha maf'ulun bihi muqaddam wa huwa mudhaf wa hum mudhaf ilayhi mabni ala sukuni fi mahalli jarri, annaru fa'ilun muakhkhar marfu'un bi dhamma. Kwa wale waliopita kwenye nahau tumekwenda sambamba, wale ambao nahau imewapita kushoto au min warai dhuhurihim ndio hatujafahamiana chochote. Talfahu wujuhahum nar, utababua nyuso zao moto, utaziunguza nyuso zao moto. Wahum fiha, na wao humo motoni, kalihuna, wamebana meno hivi. Wanasema kwenye vitabu vingine wanasaga meno, kusaga meno, kubana meno, ishara ya kuumia vibaya. Wahum fiha, na wao humo ndani ya moto, kalihuna, wamebana meno. Wataambiwa na Mwenyezi Mungu, alam takun ayati tutla alaikum, je, hazikuwa aya zangu zikisomwa kwenu kule duniani kama hivi tunavyosoma sasa? Hazikuwa zikisomwa kwenu kule duniani? Ndo hoja itakayotolewa. Hatari. Fakuntum biha tukadhibun, na nyinyi mlikuwa aya hizo mkizikadhibisha, mkisema wasitutishe mashehe, wanafokafoka sana, wao wenyewe wana madhambi kem kem. Haya na tuwe nayo, lakini kuambizana kupo, kuambizana, kusikilizana ndio jambo ambalo halipo, lakini kuambizana kupo. Kila mmoja amwambie mwenzake, halafu tuone nani atatekeleza. Tusiache kuambizana. Haya, fakuntum biha tukadhibun, mlikuwa mkizikadhibisha. Ila kaulihi, ziko aya nyingi zinaendelea hapa, lakini mwandishi hakutaka kutiririka nazo zote.
Ananyofoa nyofoa zile ambazo anaamini kuwa kwa somo lake zitakuwa zinamuongoza vizuri. Aliposema ila kauli taala, mpaka kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema kam labithtum fil ardi adada sinin, ngapi mmeketi katika dunia idadi ya miaka? Yaani duniani mmekaa miaka mingapi? Litakuja swali hilo. Swali liko wazi, lakini jibu lake litakuwa gumu. Kule duniani mmekaa miaka mingapi? Kam labithtum, ngapi mmekaa au ngapi mmeketi? Mmekeleshi, mmekaa fil ardhi, duniani, adada sinina, kwa idadi ya miaka mnaohesabu nyie, mmekaa miaka mingapi duniani? Jihesabie wewe. Umekufa una miaka 70, umekufa una miaka 80, umekufa kama Malkia Elizabeth ushavuka miaka 90. Hesabu mwenyewe ulichokipata. Kam labithtum fil ardi adada sinin, ngapi mmekaa katika dunia kwa idadi ya miaka? Qalu, watasema labithna yauman au ba'da yaumin, tumeketi au tumekaa siku moja au hata siku haijatimia, baadhi ya siku tu. Wanaulizwa miaka, wao wanajibu siku. Wanafunzi hao, mwalimu wewe ungewasahihisha vipi? Si wangefeli mtihani? Wanaulizwa mmekaa adada sinina, idadi ya miaka, wao wanasema tumekaa siku moja au baadhi ya siku. Hamkuulizwa habari za siku, mmeulizwa habari za miaka. Semeni miaka mlokaa, ili peke yake ushafeli. Wanaulizwa nini na wao wanajibu nini, tofauti kabisa. Lakini kwa sababu kipimo chao sasa, wanaona kule duniani kukaa imekuwa kama siku moja au haijatimia siku. Na hili ni jambo linalotokana na kufufuliwa, kwa sababu kufufuliwa ni kama kuamka. Ukilala usingizi mnono au mzito, ukaja ukaamka ghafla, unauza saa ngapi saa hizi? Kwamba sasa hivi saa 1 asubuhi. Hey, nimelala mpaka saa 1, mbona naona kama nimelala kidogo tu. Akili yako ilikuwa haipo, imeshughulishwa na mambo mengine mle usingizini. Pengine ulikuwa unafukuza mwizi kakuibia pesa yako ya sikukuu, unakuja kuamshwa mwizi hujamkamata. Unaamka, alafu unaanza kupeleka mikono kwanza mfukoni, pochi ipo. Alhamdulillah, kumbe ilikuwa ndoto tu. Nimelala masaa mangapi eh? Unaona kazi hiyo. Kwa hivyo inakupotezea time kwenye kitu chako, na hawa watakuwa muda umewapotea. Wanaulizwa miaka mingapi mmekaa duniani, wanasema labithna yawman au ba'da, kwa sababu ya dunia haina thamani yoyote katika mipango hiyo. Tumekaa siku moja au baadhi ya siku. Fas'alil adina, lakini waulize wenye kuhesabu, waulize wenye kuhesabu, wao watajifanya hawajui hesabu. Basi waulize wenye kunini, wenye kuhesabu, watakwambia muda gani tumekaa. Lakini sisi tunaona kama tumekaa siku au baadhi ya nini, baadhi ya siku. Vitakuwa vichekesho, lakini siku hiyo hakuna mtu atacheka, kwa sababu kila mmoja anataka kutambua nafasi yake iko wapi. Sasa kukaa kucheka. Mwanzo siku moja mtu mmoja aliuliza, tunaambiwa siku ya Kiyama watu watakuwa uchi, halafu tutatazamana vipi? Masheikh wa zamani walikuwa wanawaondoa watu njiani, wanaondoa kinu juani, wanasema macho atakao utosini. Kwa kila mtu anatazama mbingu, alafu anakwenda ile simtazame mwenziwe. Mwanafunzi mmoja alikuwa mtundu, akasema je, kama kimeanguka kitu kainama anaokota hivi, hawezi kumuona mwenziwe. Umeona kazi hiyo? Yaani ni mambo yanasemwa katika namna ya ajabu. Lakini tunachosema sisi, hata watu wakiwa hawana nguo, fadhaiko utakalonalo siku hiyo, huna umeme rafiki yangu. Hata ukaenda kwenye Tukuza ukanunua umeme, hamna umeme, huna cha kuangalia, fadhaiko tu, tabrani. Ukitaka kuyajua haya, watu wa Burundi na Rwanda wanayajua sana. Ilipoingia mauaji ya kihalaiki kule, watu walikuwa wanakimbia uchi, mabio, wanatafuta salama yao, na hakuna mtu anashughulika na kumwangalia mwenziwe kama anapigi au anakwipi, hawatizami. Tafrani moja kwa moja. Wewe una nafasi ya kukaa ukaangalia mambo ya mwenzio yako wewe hujayajua wapi bwana. Kiyama ni kitu kingine kabisa. Haya, twendeni. Kwa hivyo fadhaa itakuwa kubwa. Qala, Mwenyezi Mungu atasema illa bithtum illa qalila, kweli hamjakaa isipokuwa muda mfupi, lakini sio huo mnaosema nyinyi kwa siku moja au baadhi ya siku. Mmekaa muda mfupi kwa hisabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwake mambo ni ya milele. Kwa Hivyo ikiwa ni ya milele na milele, mtakuwa mmekaa muda mfupi. Lakini hata ukihesabu hiyo dunia yenyewe tu tangu ilivyoanza kuumbwa mpaka ikatokea akhera, tangu Adamu mpaka mtu wa mwisho ni miaka na miaka na miaka, alafu ukachukua umri wako wa miaka 80 au ya miaka 90 ukaiingize ndani ya umri wa dunia tu na watu walioishi, itakuwa si lolote sicho. Sikwambii ukilinganisha tena na muda wa akhera, ndo kabisa hisabu zitakukatalia. Kwa Mwenyezi Mungu anasema illa labithtum illa qalila, hamna mlioketi isipokuwa muda mdogo sana. Lau annakum kuntum taalamun, laiti ingekuwa nyinyi mlikuwa mnajua kule duniani mambo haya na taratibu hizi na nyakati za Mwenyezi Mungu alipozipanga nyinyi, msingekuwa mnababaika leo hii. Mngejua kuwa uhai wenu kumbe ni kitu kifupi kabisa ndani ya uhai wote aliopanga Mwenyezi Mungu katika dunia tu, achilia mbali uhai aliopanga kwa ajili ya akhera. Nyie huu uhai wa dunia aliopanga Mwenyezi Mungu tangu kuiumba mpaka kuimaliza, basi umri wenu nyie si lolote si chochote ndani ya hiyo dunia. Seuze sikwambii akhera sasa itakayokuwa khalid na pia kitakuwa nini kitu kile mlichokipata katika dunia? Mnajidanganya. Wama alhayatu dunya illa mataul. Lakini mtu akikaa akatafakari vizuri ataiona sasa ile falsafa ya maisha, akiona atajipanga vizuri kuishi hapa duniani ili aondoke salama. Na Mwenyezi Mungu atujalie katika hatari. Halafu Mwenyezi Mungu anaendelea kutoa kisitu kuwasuta watu, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, nyinyi mlidhani kuwa tulikuumbeni nyinyi kwa mchezo tu? Kwa sababu tulitengeneza vikaragosi kule, sio? Au Tom and Jerry. Hatukutengeneza Tom and Jerry. Na zamani ilikuwa katuni moja inaitwa Papa Papa. Hiyo ndio ilikuwa inachekesha kwa kweli tulipokuwa wadogo tukitazama sana kwenye TV. Unakumbuka habari wewe? Sasa hatukutengeneza ulimwengu kwa vikaragosi vya Papa Papa au Tom and Jerry au Chale Chale mwembamba, Chale mnene, sijui Chale Chaplin na nini, au Mr Bean anavaa soksi kichwani. Hatukutengeneza ulimwengu kwa ajili ya mambo ya michezo na upuuzi kama huo. Tumetengeneza kama mji wa mtihani. Mtizamwe nyinyi, mtaishi vipi katika dunia, mtamtii vipi Mwenyezi Mungu ili muipate akhira. Je, afahasibtum, je basi mlidhani annama, kwamba si vinginevyo, khalaqnakum, tumekuumbeni nyinyi abatha, kwa mchezo tu, upuuzi tu. Sio mchezo kwa maana ile michezo ya kujenga mwili, mchezo ambao hauna faida, uliokuwa wa upuuzi. Wa annakum, na kwamba nyinyi ilaina, kwetu sisi, la turjauna, hamtorejeshwa. Mliona mtu akifa ndio imetoka ngoma, imekwisha, one way, hakuna kurudi tena, hakuna reverse, hakuna return. Hapana, sio hivyo. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, alam yani lilladhina amanu, je, haijawa tayari kwa wale walioamini? Yani manake kuwa tayari, ana yani kuwa tayari. Alam yani, je haijawa tayari au je haujafikia wakati? Lilladhina, kwa wale ambao amanu, wameamini, an takhshaa qulubuhum, kunyenyekea nyoyo zao, lidhikrillahi, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wama nazala, na alichokiteremsha, min alhaqi, katika haki. Haujafikia wakati huo kuwa hawa haijawa tayari kwao, kwa wale walioamini, kuwa nyoyo zao sasa zinyenyekee? Bila shaka ishafika kwamba madhali washafahamishwa mambo ya Mwenyezi Mungu, washayaelewa, washajifahamu wao ni nani, wana dhamana gani katika hii dunia na hii dunia ina thamani gani katika mipango ya Mwenyezi Mungu, basi umeshafika wakati sasa kwa wale walioamini kunyenyekea nyoyo zao, antakshaa qulubu lidhikrillahi, kwa ajili ya nini? Ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wama nazala, na kilichoteremka, min alhaqi, katika haki, kwenye Qur'ani na Uislamu. Wala yakunu, wala wasiwe, kalladhina, kama wale ambao utul kitaba, walipewa kitabu, min qablu, mwanzo huko wakapewa Taurati. Hasa ikitajwa kitabu kwa mufrad, aghlabu inahusu Taurati, lakini na Injili na Zaburi vinaingia katika mantiki hiyo. Wao wamepewa vitabu, wamepewa kila kitu, lakini kunyenyekea imekuwa kwao shida. Matokeo yake wamekuwa ni watu wanaopiga chenga, wajanja zaidi. Ni kama mtu ambaye kafundishwa gari akapewa leseni, alafu kule kupewa leseni ndo kukamfanya azivunje zaidi sheria, anapita wrong side, hawashi indicator, Sio anakwenda mwendo zaidi kasi usiotakiwa, wakati yeye ndo keshapewa leseni, keshakaguliwa, kila kitu anakijua, lakini yeye ndo anaozivunja zile sheria. Ndo walivyokuwa watu wa kitabu. Baada ya kupewa kitabu na mwongozo, ikawa wanatafuta namna ya kukwepa zile sheria zenyewe, kwa sababu wanazijua, sasa wanazichezea. Na duniani wako watu namna hiyo. Tena wengine wanazisoma sheria kwa ajili ya kuzivunja, wanazisoma afu wasema hapa pana loophole, pana hebu tupenye hapa, hebu tufanye hivi hapa, sheria itakuwa haituoni hapa, tufanye hivi hapa, tufanye hivi. Kama wale wezi wanaozivizia zile nini hizi kamera hizi nini hizi CCTV, ziko nyingine zinazunguka hivi. Sasa anavizia kwamba ikizunguka hivi anakwenda anakaa chini pale, ikija ikazunguka hivi anaingia upande mwingine, hivyo hivyo mpaka anapenya anakotaka kule. Kwa hivyo yeye anazijua zinavyofanya kazi, kwa hivyo yeye anazichezea. Sasa wale ahlul kitabi walikuwa wanaijua sheria ya Mungu, sasa wanaipiga chenga mle mle ndani, wanajaribu kuichezea. Kwa hivyo nyinyi msio kama hivyo, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu hapo mwanzo, fatala alaihimul amadu, kikarefuka kwao kitambo, wakapewa muda mrefu, wanavunja sheria, wanapelekewa mtume, wanapewa nasaha, wao bado tu wanaona Mungu si mkali, wanaona wanadekezwa. Ndio sawa sawa na sisi wazee wetu, unafanya utundo kabisa, wewe tulia tulia, nitakupiga mimi, alafu anaendelea na mambo yake. Baba pengine anasoma gazeti, wewe unaendelea tena, nimekwambia nini? Tulia, nitakupiga. Baba anasema tu, we aje anyanyuke kama wazee wetu wa zamani, sisi anyanyuke kama marehemu baba yetu sisi alikuwa na khenzrani. Khenzrani ni fimbo inayotokana na ule mwanzi mwembamba ule, alafu mwisho huko inatoa kitu kama pete hivi, alafu kagonga misumari juu ya mlango, misumari mitatu kaitundika pale. Basi akiona mnaendelea sana sasa, hey, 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 alafu anatazama pale kwa macho hey, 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 alafu anatazama pale, mnaangalia sasa, ukianguka mgongoni ule utakiona cha moto. Mnaanza kwenda kulala kabla ya jua halijazama, ikiwa habari yenyewe ndio ya kutizama khenzrani pale. Allahu akbar. Sasa hawa kitambo kilirefuka kwao, hawaadhibiwi, hawateswi, wakaona Mungu wenyewe mpole namna hii, wakadeka, wakafanya wanachotaka. Fatala alaihim alamadu, ikarefuka kwao, fakasat qulubuhum, zikawa ngumu nyoyo zao, wakawa masugu, kila wanaloambiwa wanaona hakuna litakalokuwa, haya ni maneno tu. Wakathiru minhum fasikuna, na wengi miongoni mwao ni waovu, hawazifuati sheria, hawaziheshimu taratibu, wahuni. Wengi miongoni mwao ni wahuni. Wal ayatu fil babi, na aya katika mlango huu, kwa maana ya hoja hizi zinazotaka kuzungumzwa kwenye mlango huu, zina aya zinazohusiana na hoja hizo, kathiratun, ziko nyingi, maalumatun, zinajulikana kwa wafuatiliaji, lakini yeye ikakusaidia angalau kuwekea hizi kwa ajili ya kutolea mawaidha, kwa ajili ya kuandaa hutuba, kwa ajili ya kujikumbusha wewe mwenyewe. Sasa tuje kwenye madhumuni ya kitabu, lakini tuone tuna muda gani mpaka kufikia saa 11 na dakika ngapi? 11 kamili. Haya, tunao muda kidogo, wacha tuchukue hadithi. Wa an ibn Umar, na kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi yeye na baba yake, qala, kasema akadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibaya faqala kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqulu idha amsayta fala tantazir. Umar wanatazama la upande wa baba yake, hawatazami la upande wa ushemeji baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hawamwangalii dada yake alipochukua nafasi ya kumchukua Abdullah akakaa naye. Huyo Abdullah bin Umar radhiallahu anhu qala, akasema akadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibaya, aliyashika Mtume sallallahu alaihi wasallam mabega yangu mawili. Mankibaya bitashdidi liyai, mankibaya yeye ina shada hiyo kwa kawaida, mankibaya, ingawa vitu vingine inaweza kuwa haina irabu. Aliyashika mabega yangu mawili, na Mtume sallam akimshika mtu mabega, hasa mtoto, manake anataka kumwambia jambo zito na la kusisitiza. Ndo alikuwa na njia zake za kisaikolojia, akikushika hivi mabega, manake anakuambia, anakutizama uso kwa macho, kakushika na mabega, halafu anakueleza jambo, manake anaweka msisitizo ili uendelee kukumbuka mpaka kile kitendo. Na siku zote kauli inayoambatana na kitendo inakumbukwa zaidi kuliko kauli isiyoambatana na nini? Na kitendo.
Umenifahamu? Nakumbuka siku moja niliendesha baskeli nikapiga msere nikaanguka. Yule mzee akaja akaninyanyua akaniambia, mwanangu usifanye bana, ni mambo ya hatari. Utamkumbuka huyo mzee na kauli hiyo kwa muda mrefu sana, kwa sababu iliambatana na siku uliopiga misere ukaanguka. Kwa hiyo kitendo na maneno vikiambatana, kumbukumbu inakaa zaidi kuliko maneno matupu. Tumeelewana vizuri? Basi akhadha, alichukua Rasul sallam, alishika biwankibai ya mabega yangu mawili, faqala, akasema kun fi dunya, kuwa katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama kwamba wewe ni mgeni, umekuja utaondoka. Sababu mgeni akenda mahala anajua kuwa kama alivyopokewa iko siku ataagwa. Ndio maana kaja mgeni. Lakini ndio yale maneno ya Kiswahili kwamba mgeni naye asikae sana mpaka akajisahau akafikiri kapiga kambi. Tulipokuwa wadogo zamani skuli tunasomeshwa, tulikuwa tunaimbishwa nyimbo moja, mgeni siku ya kwanza mpe mchele na panza, lakini mgeni siku ya 10 kwa mateke na magumi. Tulikuwa tunaisoma zamani wadogo sana, mgeni siku ya kwanza, mgeni siku ya pili, mgeni siku ya tatu, lakini ikifika siku ya 10 afukuzwe, huyu si mgeni tena, ataka kumaliza vya watu ndani ya hii nyumba, shenzi huyu, ende kwao. Sasa wewe umekuja hapa duniani, mgeni siku ya kwanza mpe mchele na panza, mgeni siku ya pili humo tu umebweteka, mpaka mgeni siku ya 10 uondolewe kwa mateke na magumi. Jiandae kuondoka hii dunia, hapo wewe umekuja mgeni. Sasa unajiandaa kuondoka kwa kufanya mambo mema ili unakokwenda ukapokea vizuri kwa sababu, na kujiepusha na mambo mabaya ili unakokwenda kwenye maisha ya milele, maisha ya kudumu, sio ya ugeni, ndio maisha ya uwenyeji, ukakae kwa raha. Katumia Mtume sala methali hii, mfano huu kumfahamisha Abdullah bin Umar na kutusaidia sisi radhiallahu anhuma na sisi wote Waislamu. Kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia hii kama kwamba wewe ni mgeni utaondoka. Au kama unaona hilo halijaingia akilini, abiru sabilin, mpita njia tu. Umekaa kwenye kituo cha daladala unasubiri gari ipite, imechelewa kidogo, kapita mtu anauza kahawa, hebu nipe kikombe cha kahawa. Tena usikae kitako unataka kumaliza dele na sinia kashata. Wewe ni abiru sabilin, mpita njia. Hizi ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzwa kuwa alikuwa fasaha kweli kweli katika kuelezea mambo, hasa katika kutafuta mifano ya kufahamisha kitu, kwa sababu anazungumza na watu wengi wao hawajui kusoma na kuandika. Hakuna chaki, hakuna ubao, hakuna kalamu, hakuna daftari. Unaviweka vipi vitu katika vichwa vya wanafunzi wa aina hiyo? Lazima utengeneze maneno ili kuweza kuwafikishia nini ujumbe. Na sisi wanazuoni vile vile changamoto yetu kubwa sana, hasa katika ulimwengu wa leo, ulimwengu ambao tukizungumza kila mtu ana njia yake ya kusema. Unatengeneza vipi utaratibu wa kuwafanya watu watege sikio kukusikiliza wewe? Wenye vitabu wangapi na wasiokuwa na vitabu wangapi? Na hata hao wanaweza kununua vitabu, wengine wenye kuweza kuvisoma wangapi na wasioweza kuvisoma wangapi? Na wenye kukusikiliza kupitia vyombo vya habari wangapi? Sasa lazima utengeneze lugha ambayo kila anayekusikiliza umkamate. Ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakiwa tuige kutoka kwake. Au abiru sabilin, au mpita njia, mvuka tu njia, mkata barabara tu. Wakana Ibn Umar, na alikuwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi na babake, yakulu, akisema. Haya yanofuata sasa ni maneno yake ya Abdullah bin Umar, sio tena yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye baada ya kuyafahamu yale, na yeye akawa anasema kuwafahamisha wanafunzi wake, hasa baada ya kifo cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa yeye mwalimu anafundisha matabiina, alisema hivi: idha amsaita fala tantadhir as-subh, itakapoingia jioni kwako usisubiri asubuhi. Kila unaoliweza la kheri lifanye, na kila unaweza kuliepuka la shari liepuke. Usiseme asubuhi nitafanya hivi, asubuhi nitaacha hivi. Una uhakika gani wewe juu uhai wako mpaka asubuhi? Idha amsaita, utakapoingia kwenye jioni, fala tantadhiri sabah, usisubiri asubuhi. Wa idha asbahta, na utakapoingia kwenye asubuhi, fala tantadhiri almasaa, pia usisubiri jioni. Kila unaloweza kulifanya la kheri kwa wakati wowote utakaokuwa nao lifanye, na kila unaloweza kuliacha la shari wakati wowote ule liache. Abdullah bin Umar ni Mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama alipokwisha kufahamu kutoka kwa Mtume, katengeneza yeye sasa maneno yake mengine nayo yana mvuto. Wa khudh min sihatika, na itumie afya yako, limaradhika, kwa faida ya maradhi yako. Yani unapokuwa mzima fanya mambo, utakapokuja kuumwa mengine yatakushinda, yaweze kutumika wakati wewe unafanyaje, unaumwa. Ndio kama yale ya kusema lima juani ule kivulini, hangaika ujanani uje ustarehe uzeeni. Sasa wewe ushafika miaka 60 ndio unataka kubeba mizigo tena. Utaweza kubeba magunia wewe na miaka 60? Utaikata nyonga, utembee kama gari lilovunja sentabolti. Ha ha ha, wewe miaka 60 ukabeba magunia? Subutu na dunia leo hii, uhai wote mapembe huu, mashaka matupu. Kwa hivyo kile kitu anza kukijenga mapema kabla lile linalokuzuia kukijenga halijafika. Ndio akamwambia khudh min sihatika, kwa maana nyingine faidika na afya yako, limaradhika, kwa ajili ya zile siku za ugonjwa wako uje utumie. Wa min hayatika limautika, na ufaidike na uhai wako kwa ajili ya siku za kufa kwako, ili itumie dunia ili ije kusaidie katika kujenga nini? Akhira yako. Rawahu al-Bukhari. Mzigo huu kausimamia Bukhari mpaka umetoka bandarini kwa vibali vyote. Tumefahamiana? Kontena hili kalisimamia nani? Ajenti wakala maarufu Bukhari, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Bardizba al-Ju'fi al-Yazdawi al-Bukhari. Si mchezo. Kwa wanazuoni wa Sunni ndio mtu aliyetia fora kuchukua namba ya kwanza katika upokeaji wa hadithi za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abdullah bin Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, muttafaqun alayhi. Hadha lafdhu al-Bukhari. Wa fi riwayatin limuslimin yabitu thalatha layalin. Qala Ibn Umar ma marrat alayya laylatun mundu sami'tu Rasulullah sallam qala dhalika illa wa indi wasiyati. Hadithi ambayo utekelezaji wake ikiwa utaipima jamii ya Kiislamu baina ya mimi na wewe na yeye, au sisi na nyinyi na wao, katika utekelezaji unaweza kutukuta tumefeli vibaya sana kwenye hadithi. Hata katika upande wa maana, angalau maana ya hadithi, si lazima kuitekeleza neno kwa neno. Hebu tuitizame. Anasema Abdullah bin Umar kwamba Mtume sallam alisema, ma haqqu mri'in, si haki kwa mtu muslimi ni Muislamu, lahu shay'un, anacho kitu, yusi fihi, akatoa wasia ndani ya kitu hicho, yabitu lailataini, akalala mausiku mawili, illa wasiyatu maktubatun indahu, isipokuwa wasia wake huwa umeandikwa na anao. Asije akawa amelala angalau kwa siku mbili na yeye ana kitu cha kuweza kuhusia, hajaandika wasia, sababu akifa anaweza kuzusha balaa. Kwa hivyo mtu awe akilala ana wasia wake tena wa maandishi, na zamani walikuwa wanaweka chini ya mto. Ndio maana akishakufa wazee wanakuja wanaangalia chini ya mto kuna wasia gani kaweka, kama vitabu vyangu vyote wavirithi wanafunzi wangu fulani na fulani na fulani, na wengine walikuwa wanaongeza, na mke wangu mdogo apewe yule shekhe Msabaha mwenye vituko vituko, akimaliza eda tu. Siku hizi hawatufanyii na sisi hatufanyi. Unapewa kichinchiri cha shekhe, wasiyatuhu maktubatun inda, wasia wake umeandikwa kwake. Si haki kwa mtu Muislamu kulala siku mbili halafu hajui kuwa akifa watu wake watafanya nini kuhusu yeye na mali yake na alivyoviacha. Ngumu sana hiyo kuitekeleza kwa sasa. Tutaigusa kidogo katika ufafanuzi. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Hadha lafdhu al-Bukhari, tamko hili la Bukhari. Wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokeo mengine ya Muslim, yabitu thalatha layali, kulala mausiku matatu. Muslim ikasema mausiku matatu, lakini Bukhari ikasema mausiku mangapi? Mawili, kwa jinsi alivyopokea yeye. Qala Ibn Umar, kasema Ibn Umar, ma marrat alayya laylatun, haukupita kwangu hata usiku mmoja, mundhu sami'tu Rasulullah, tangu nilipomsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie, akisema qala dhalika, akisema hayo, illa wa indi wasiyati, isipokuwa mimi nilikuwa nalala na wasia wangu naitekeleza hadithi neno kwa neno.
Sisi hapa hatuna jambo hili. Kosa kosa ya wasia, basi iwe mambo yako yako wazi, mambo yako yako wazi jinsi unavyoyaendesha, ili watu waseme mzee alipokufa alikuwa anakwenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wausome ule mwendo wako. Kwa mfano, ilikuwa una uwezo wewe, kwa hivyo hazimalizi siku 30 za Ramadhani isipokuwa utafuturisha siku moja watu, japo siku moja mbili au tatu, au utachagua 10 la kwanza unafuturisha, 10 la pili unafuturisha, 10 la tatu, siku moja moja angalau. Kama ni kufuturisha msikitini, kama ni kualika watu wawili watatu nyumbani, lakini ulikuwa unayo angalau wale watu wausome ule mwendo wako, waseme haya ni mambo ya kheri akiyafanya mzee, tudumu nayo. Sasa wewe huna rekodi uliyoiacha ya mwendo wako katika mambo ya kheri, wala huna maandishi ulioachia watu wako wafanye mambo ya kheri, alafu unadhani wewe ukishakufa watu watakurithi katika jambo gani la kheri? Ngumu. Tumefahamiana? Ngumu. Hadithi hii utekelezaji wake mgumu, kwamba je, ni faradhi jambo hili au ni sunna kubwa? Inavyoelekea sio faradhi, fardhu aini, lakini ni sunna kubwa sana, ni sunna muakkada. Lakini wako watakaosema ni fardhu aini kabisa, lazima mtu atekeleze. Hatari. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, Mungu amradhi, qala, akasema khatta an-nabi sallallahu alayhi wasallam khututan, alichora Mtume sallallahu alayhi wasallam mistari. Faqala, akasema hadha al-insanu wa hadha ajaluhu, huyu ni binadamu na hii ni ajali yake. Fa bainama huwa kadhalika, akiwa mtu yuko hivyo, idh jaa al-khattu al-aqrabu, ilisogea khati ya karibu. Rawahu al-Bukhari, amepokea Bukhari. Hadithi hii inataka tawili kidogo, lakini niambieni muda, mimi hapa sio ni saa. Leo tutamaliza hadithi hii, hatutaongeza hadithi nyingine. Anasema Anas bin Malik, Mtume salamu alichora mistari, faqala, akasema hadha al-insan wa hadha ajalu, huyu ni binadamu na hii ni ajali yake. Maanake kachora mistari inakaribiana, kuonesha kuwa mwanadamu anakwenda hivi na mauti yanakwenda hivi. Tuseme kama vile umechora mistari miwili mirefu inakwenda parallel, yote imenyooka. Sasa wewe unakwenda na umri na ile ajali inakwenda na wewe. Ikifika time yako ya kufa inakuvaa ile ajali yako, unaanguka. Kwa hivyo ina maana kuna mstari kama vile mfano wewe unakwenda mbio, alafu na kuna mtu anakufuata mbio saizi hiyo hiyo, mnakwenda, ukigusa utepe na ikagusa nini? Kagusa utepe. Kwa hivyo ukifika mwisho wa mbio zako na kile kifo chako kitafika ndo mwisho, hakina tena subira, lazima kikuvamie. Kwa hivyo mnakwenda sambamba, wewe na ajali yako mnakwenda sambamba. Sote sisi kila mtu na kifo chake tunakwenda sambamba. Itakapofika wakati itakugusa. Ndio ile fala yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun, ndio hilo alilosema. Wa bainama huwa kadhalika, basi mtu anapokuwa hivyo anakwenda sambamba na mstari wake. Idh jaa alqatu alaqrab, mara ikaja ile khati au ule mstari wa karibu zaidi kumkuta binadamu. Yani kwa maana kifo kikiwa kinakwenda kwa kasi kubwa kuliko unapokwenda wewe katika maisha, lazima kifo kitafika mahala kitakutangulia. Na kwa hivyo kifo siku zote kinakwenda spidi unaokwenda wewe mpaka kikukuta. Lakini nimesema hadithi hii tukiamua kwenda nayo inaweza kuwa na tawili na maelezo marefu sana. Kwa leo tuache hapa insha Allah taala, tutakuja kuangalia katika darasa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.